Tukio la ufunguzi linaanza na mwanaume aitwaye Milo Stanfield anayeteseka na Autism Spectrum Disorder ASD. Anaonekana amesimama kwenye barabara moja huko New Jersey akimtazama mwanamke aliyepo katika duka la maua lililo karibu. Wakati huo huo, Milo anaonekana kufanya mahesabu magumu kuhusu muda wa matukio yanayotokea katika mazingira yake. Milo anatambua mambo kadhaa: ujio wa basi la abiria, shimo barabarani, msanii wa mitaani na mwendesha baiskeli anayekuja kwa kasi. Baada ya kuyachunguza, anavuka barabara na kuweka kalamu juu ya sanduku la barua lililo karibu na lile shimo. Baadaye, mnyororo wa matukio anaopanga unaanza kutokea. Teksi inapita juu ya shimo na kuchovya maji ambayo yanagonga kalamu na kuifanya ianguke. Msanii wa mitaani anaona kalamu ikianguka na anasogea kuichukua. Wakati huo huo, mwendesha baiskeli mwenye kasi anamgonga msanii huyo ambaye anagonga sanduku la barua na kuangukia kwenye meza ya matunda. Fujo linaibuka barabarani na watu wote ikiwemo dereva wa basi wanageuza macho yao. Kwa sababu hiyo, dereva haoni taa ya barabarani ikibadilika kuwa nyekundu na anamgonga yule mwanamke aliyekuwa akivuka barabara na kusababisha kifo chake papo hapo. Na watu husema hisabati si hatari. Baada ya kuhakikisha mpango wake umefaulu, Milo anaondoka eneo hilo. Kisha tukio linahamia kwa shirika la FBI kwa Agent Olivia Dunham. Anafanya kazi katika kitengo cha Fringe cha Homeland Security kinachoshughulika na mambo ya ajabu yasiyoelezeka kisayansi. Olivia anaonekana akirejea kazini baada ya muda mrefu kutokana na jeraha la kichwa. Anapoingia makao makuu ya Fringe, anasalimiwa na afisa mwenzake Charlie, msimamizi wa timu. Wakati huo huo, mkuu wa kitengo Walter Archbishop anazungumza na msaidizi wa maabara Philip Brolis kuhusu kurejea kwa Olivia. Philip anadai kuwa huyu Olivia ni doppelganger anaitwa 4 Olivia na ana mashaka kama wanaweza kumruhusu mgeni kujichanganya ndani ya timu. Hapa inafichuliwa kwamba Olivia aliye ofisini si wa kweli, ni mchukuaji nafasi halisi ameondolewa. Walter anaeleza kwamba sababu ya kumleta 4 Olivia hapa na kumpandikiza kumbukumbu za Olivia halisi ni kwa sababu 4 Olivia ndiye pekee anayeweza kusafiri kati ya ulimwengu mmoja na mwingine bila madhara. Anataka kujua jinsi anavyoweza kufanya hivyo, na kwa hilo anasema lazima wamfanye amini kuwa anastahili kuwepo hapa. Philip anauliza iwapo utambulisho mpya unaweza kushindwa. Walter anasema huko mbele haitakuwa na umuhimu tena. Baadaye Charlie anatoa taarifa kuhusu ajali za mabasi zinazofanana zilizotokea mara mbili wiki hiyo hiyo zikisababisha vifo. Anaagiza timu kuwa makini wanapoenda kuchunguza eneo la tukio. Timu ya FBI inawasili kwenye eneo la ajali na kugawanyika kutafuta ushahidi. Upelelezi unaongozwa na Agent Lincoln Lee mwenye makovu ya moto usoni. Charlie anamchunguza marehemu na kutumia alama za vidole kupata taarifa zake. Anagundua mwanamke aliyeuawa anaitwa Julian Foster. Wakati huo Olivia anamhoji dereva wa basi ambaye ametetemeka kwa kuwa hajawahi kugonga hata ndege. Agent Lee hana dalili za mabadiliko ya mazingira, lakini anaupata kalamu ile ile. Mashahidi wanasema msanii wa mitaani alijaribu kuinua kalamu ndipo akagongwa na baiskeli. Agent Lee anahitimisha kuwa kalamu ndiyo chanzo cha mlolongo mzima wa matukio yaliyosababisha kifo. Siku nyingine mbili baadaye, Agents Lincoln na Charlie wanajaribu kuona uhusiano kati ya ajali hizo mbili. Agent Lee anaona picha ya ajali ya kwanza ikionyesha kalamu ile ile, jambo linalomfanya amini kuna mtu anapanga matukio ya moja kwa moja. Wanampelekea taarifa hizi kwa Astrid, mwanahisabati wa kitengo cha Fringe. Hata hivyo, Astrid anasema haikuwezekana kwamba binadamu apange mnyororo mgumu wa matukio mara mbili mula moja. Wakiwa bado wakibishana, ajali nyingine sawa na hizo inatokea ikimshangaza Astrid. 2 jumlisha 2 ni unagongwa na basi. Wafanyakazi wa FBI wanafika haraka na kupata kuwa waathirika bado wako hai. Mashahidi wanasema mbu alivuka ghafla barabara kusababisha basi ilipoteza mweko. Olivia anaona kalamu nyingine ikirushwa chini na anagundua mnyororo wa matukio unaendelea. Anatazama juu na kumwona Milo akiwachunguza juu ya barika. Muda mfupi baadaye, mwanaume aliyevaa earbuds anavuka barabara bila kujua na akagongwa na ambulance. Inaonekana mpiga huduma za dharura alihitaji kuwakia target. Olivia anatania. Kwa kuthibitisha mashaka yake, Olivia anamfuata Milo. Milo anafanya mahesabu haraka, anachukua baiskeli na kuirusha kutoka juu ya barika. Kitendo hicho kinamfanya dereva wa basi kubadili njia ghafla na kupita chini ya barika.
Olivia anamfikia Milo na kumwelekeza bunduki, lakini Milo anaruka juu ya basi na kutoroka. Baada ya tukio hili, Milo anarudi nyumbani na kumkuta mdada yake Molina amekuwa na wasiwasi. Anamwambia kuwa amekuwa akipigiwa simu nyingi kutoka hospitali, lakini Milo anamwepuka, anaanza kumswisi.